ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
سبحان من سجد له المصلون، سبحان من بكت من خشيته العيون، سبحان قاضي الحاجات، سبحان رافع السماوات، سبحان الذي إذا أراد شيئا قال له كن فيكون. اللهم إنا أسألك، اللهم إني أسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا، وتوبة نصوحا، وتوبة قبل الموت، وراحة عند الموت، ومغفرة ورحمة بعد الموت، والعفو عند الحساب، والعفو عند الحساب، والفوز بالجنة، والفوز.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن نبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. أيها الإخوة المؤمنون، يقول رب العزة والجلال: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. Ndugu zanguni, tutaendelea na mada yetu tuliyoianza Ijumaa iliyopita kuhusu umuhimu wa swala ya jamaa. Na katika kushupalia masuala haya hatuna makusudio ya kukashifu mtu yeyote wala kupambana na mtu yeyote. Haya ni masala ya kielimu. Tukiona yamekwenda kinyume na elimu ilivyo na mafundisho ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatutamjali yeyote anayezungumza masala haya, bali sisi tutatetea ilmu, hatutatetea mtu. Tutatetea kauli za Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu cha Allah, na tutatetea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na leo tutaanzia pale tulipoishia, na hasa kwa leo tutasisitiza umuhimu wa kutekeleza swala hii msikitini. Naam, kwa kuwa ni jamaa inaweza ikasaliwa sehemu nyingine, mahali ambapo hakuna msikiti, au pengine safarini, au pengine hata katika vita, katika jihad, watu hawana misikiti, wanatakiwa vile vile kusimamisha swala ya jamaa. Lakini watakapokuwa mjini, ni wajibu Waislamu wakusanyike wasalie misikitini. Huu ndio Uislamu, na Uislamu una taratibu na kanuni. Unapowaamrisha watu ibada, unawaamrisha namna ya utekelezaji wake na mahali pa kutekelezea hiyo ibada. Sio kuna ibada zilizokuwa huru zinatekelezwa, mfano kama dhikri na nini, mahali popote utakapokuwa ukiwa mtu mmoja na nini, lakini kuna ibada tayari zimewekewa utaratibu wake, haufai kubadilishwa, kama ibada ya swala ya jamaa. Allah anasema kwamba hii ibada inatekelezwa ndani ya misikiti. Waumini wenye nyoyo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka nuru ndani ya nyoyo zao, wanatekelezea wapi ibada zao? Wanamtukuza wapi Mola wao? Manake aya hizi zimetanguliwa na aya za nur. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, almisbahu fi zujaja, azujajatu kaannaha kawkabun durriyu yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nur. Wanazuoni wanatafsiri aya hizi, ukizisoma ni aya nzito sana na zina maana nzito sana, lakini wamezitafsiri wanazuoni aya hizi kwa maana ya nyoyo, moyo wa Muislamu ulionawirika, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kaunawirisha kwa nuru ya Uislamu. Sasa hawa watu wenye nuru kama hizi zinazong'ara, zinazowaka kwa mafuta ya imani, ni watu gani? Wanatekelezea wapi ibada zao? Hawa watu wana fi buyutin adhina Allahu an turfa, wanapatikana katika nyumba za Allah. Fi buyutin, buyuti ni buyuti gani? Buyuti ni majumba yetu. Buyuti la, wanasema wanazuoni, buyutullahi fil ardhi almasajid, bait, nyumba za Allah katika ardhi ni misikiti. Misikiti hiyo Allah anasema adhina Allahu an turfaa, Allah ameamrishwa itukuzwe hiyo misikiti, ijengwe, ihifadhiwe, itunzwe, ilindwe na uchafu, uchafu wa kawaida huu, uchafu wa kawaida isafishwe. Vile vile isafishwe kutokana na maneno machafu, yasizungumzwe ndani ya misikiti maneno yasiyofaa, maneno ya kidunia, maneno ya magomvi. La, ni katika rafu au taadhim almasajid. Allah kaamrishwa hii misikiti itukuzwe kama alivyoamrisha Mtume kwamba kuwekwe na mahali pa kutawadhia, kuwekwe na mahali pa usafi.
Wayudhkara fiha ismuhu, na litajwe katika nyumba hizo jina lake, litajwe jina lake. Katika jumla ya kutaja jina lake katika nyumba hizi ni iqamatu salawati, iqamatu salati aljamaa waljumaa, ni kusimamisha swala ya jamaa na kusimamisha aljumaa vile vile jamaat. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, Allah hutajwa, anapashwa atajwe humo asubuhi na jioni. Utamtaja vipi asubuhi na jioni iwapo utasimamisha swala, utazuia swala ya jamaa, kila mmoja swali kivyake? Bilghuduwi wal asubuhi na jioni, kuanzia kutwa nzima na usiku pia, ndiyo inapatikana yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Ni watu gani hawa ambao hutekeleza amri hizi? Rijalu. Allah anasema hawa ni marijali, hawa sio watu wa kawaida, wanaume, bimaana wanaume kweli kweli ambao wanasifika na sifa ya ujana dume. Kama unavyo, huyu ni mwanaume kweli. Hapa mwanaume wanakusudiwa waumini, waumini kweli kweli ndio wanaoamirisha misikiti, kama aya iliyotangulia, innama ya'muru masajid Allahi man amana billah. Ndio rijalu hawa, Allah anatuambia ni marijali hawa. La tulhihim, urijali wao ni upi? Anaueleza Allah subhanahu wa ta'ala. Hawadanganywi hawa, tijaratun wala bai'un, hawashughulishwi na biashara wala kuuza. An dhikrillahi, kuwatoa katika utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapotajwa wao wanafunga biashara zao. Jina lake linapotajwa kwa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, wanafunga biashara zao, hata kama kuna wateja wangapi. Hawezi kudanganywa na biashara wala hawezi kudanganywa na kuuza kwa aina yoyote. An dhikrillahi, ukawatoa na katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqami sala, na kusimamisha swala. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Yakhafun, hawa marijali hawa wanaogopa yauman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, siku ambayo nyoyo na macho vitaparama, vitageuka, macho yatawatoka watu, yatatutoka. Wanaogopa siku ya Kiyama. Yakasema katika aya nyingine, minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna marijali. Sio sisi wanaadhini, bado mtu anaona mteja huyu labda anataka kununua bidhaa yenye thamani sana, ana pesa nyingi, hawezi kutoka, takuja mwisho wa swala. Huyu anayechelewa huyu kila siku anachelewa, au kila siku anakuja tayari jamaa imepita, bado haingii katika marijalo hawa. Ni kasoro kubwa anayo. Sikwambii anayeacha kabisa, sikwambii anayelingania katika kuacha. Hii kuchelewa chelewa swala ya jamaa kila katika salaf kuna watu ambao masalafi ambao alikuwa na kuhisabia miaka, asema mimi nina miaka 20 sijapitwa na takbiratul ihram msikitini.
Nina miaka 30 alhamdulillah, sijapitwa na takbiratul ihram msikitini. Nina miaka 40 alhamdulillah, haijawahi hajaadhini muadhin ila mimi tayari nimeshakuwa msikitini. Marijalu hawa la tulhihim tijaratu wala bay. Sisi mpaka muadhini aqimu hapa ndipo watu wanastuka, wana maliza porojo zao pale. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, ili Allah apate kuwalipa mazuri ya hayo waliyofanya. Acha watu watafute fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, fadhila. Mtume kataja hii swala ya jamaa ina dalili kibao, wanavyosema vijana. Utaeleza fadhila za kuwahi swafu ya kwanza, fadhila za kupanga swafu, fadhila za kutoka nyumbani, kila hatua, almrad fadhail nyingi. Allah liyajziyahumullahu ahsana ma amilu. Haya yote wewe unakanyaga tu. Subhanallah alazim. Kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, wanazuoni wanasema waqad tawaada Allahu man attala almasajid, Allah ametoa ahadi ya adhabu kali yule mwenye kuifanya misikiti isifanye kazi. Ta'til almasajid ni kuwafanya watu wasinani, wasihudhurie msikitini, waache. Tawaada Allahu man attala almasajida wa mana iqamata as-salati fiha, na akazuia watu wasiende kusali katika misikiti. Akasema waman adlam mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa saa fi kharabiha. Ni nani dhalimu zaidi? Sasa watu wanajipanga kuja sijui kujibu aya hizi, kufanya nini, tabu zote za nini ndugu zangu? Ni nani dhalimu zaidi kuliko mwenye kuzuia watu wasiende kusali katika misikiti ya Allah? Mimman manaa masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu, lisitajwe katika misikiti hiyo jina lake. Wasaa fi kharabiha, na akenda mbio huku na kule, anawakusanya watu. Jamani, jamaa haina maana siku hizi. Ikisaliwa jamaa, we utapata madhara gani ndugu yangu? Endeleza hizo harakati zako, hakuna anayekuzuia. Lakini hizi zilizo tayari zilizowekwa kisheria na Allah, huwezi kupata kibali cha kuzigusa hata ukiwa mwema kiasi gani. Wema wako na wema wako, uwe ni sahaba potelea mbali, uwe ni tabi potelea mbali. Lakini hizi ni sheria, hazimwangalii nani wala nani. Ibn Abbasi, masahaba walikuja kumhoji juu ya hija, ikhtilafu katika masala ya nani tamattu'i na masala ya tamattu'i na nini ifrad. Ibn Abbas yeye alikuwa na rai yake tofauti na Abu Bakari na Umar na Uthman katika haya. Masahaba wakenda wakamuona Ibn Abbas, mtu wa kawaida tu, sio khalifa wala si nani.
Akasema Abubakar anasema hivi, Umar anasema hivi, na Uthmani anasema sijui na Ali. Ibn Abbas asema aqulu lakum qala Rasulullah wataquluna li qala Abu Bakar wa qala Abu Bakar wa qala Umar. Asema yushiku an tanzila alaykum hijaratun minas samai. Kwa maneno hayo jamani, mimi nimewaambia maneno yangu haya sikusema ni ya kwangu, nimesema qala Rasulullah. Sasa mnanijia na maneno ya kusema qala Abu Bakar wa qala Umar. La haula, hatari kubwa hii. Mvua za mawe zinakaribia kutunyeshea kama watu tumefikia hatua hii katika zama hizo. Leo watu wanataka kuoji maneno ya Allah na maneno ya Mtume kwa maneno si ya sahaba wala si ya tabi'i, lakini maneno tu. Hapa ni musiba ni mkubwa. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Baada yao hao watu wema waliotangulia wakafuatia wengine waliofuatia ambao walikuja na tabia ya kupuuza swala, kuchelewesha swala, kuzitoa katika nyakati zake. Wattabau shahawati, na wakafata matamanio. Matamanio sio haya ya kupenda dunia peke yake. Matamanio pia ni ya kupenda mtu hata kama atakwenda kinyume na sheria ya Allah, hata kama atavunja, atakwenda kinyume na aya na hadithi, basi wewe utasema haiwezekani, basi hii ni wahi, basi anapata huyu. Ni matamanio haya. Napenda sana kupita kiasi. Hakuna wakupendwa katika sisi katika Uislamu kupita kiasi zaidi kuliko Allah na mtume wake, kuliko Allah na mtume wake. Thalathu man kunna fihi wajada halawata al-iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Bas. Sasa sijui nani kasalia hapo. Na kuambia hata Abu Bakar, kauli ya Abu Bakar tungeweza kuirudisha bila kujali. Wanazuoni wanasema katika aya hii khalafa khalfun min ba'dihim khalfun adaa'u sala, asema ay attalu almasajida, wameatilisha misikiti, wameifanya haina wenye kusali. Washtaghalu bisanai, wakashughulika na kazi za mikono, kazi za viwanda na kazi mbalimbali, wal asbabi, na sababu mbalimbali za uchumi kama biashara. Wa akhladu ila dunya, wakaelemea kwenye dunia, wal maasi, na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Naudhu billahi min dhalik. Maneno kayasema haya Al-Hasan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, wa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun ayuha al-ikhwa al-mu'minun. Ndugu zanguni, tujihadhari na dawa hii ambayo kwa hakika ni hatari. Sisi kazi yetu ni kufikisha watakao Tupo masikio, walillahi alhamdu wal minna, na watakao tuzibia masikio, yote hayo yamo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatari, wanazuoni wanaeleza suu aqibati man lam yastajib lidawati ila sujud. Asema hatima mbaya, mwisho mbaya wa yule ambaye hakuwa akiitikia hapa duniani wito wa watu kwenda kusujudu kwa pamoja misikitini. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Asema siku hiyo ya Kiyama atakapodhihiri Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kudhihiri kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake tukufu kamilifu, viumbe watamsujudia, wataanguka chini, waja wema wataanguka chini kumsujudia Allah, na wataitwa hao waliokuwa wakifanya jeuri wakikataa kuja msikitini kumsujudia, wayudauna ila sujudi fala yastati'un, wataitwa njooni mumsujudie Allah, wasiweze kufanya hivyo. Wakati waja wema marijalu watakapomuona Allah subhanahu wa ta'ala wataporomoka chini kumsujudia, na waitwe hao waliokuwa wakijiita waumini, waambie jamani, njooni, mbona nyinyi tulikuwa pamoja, mlikuwa pamoja nasi, mbona hamji kumsujudia Allah? Fala yastati'un, hawataweza. Watajaribu, wanataka hivyo, lakini hawawezi. Watakuwa katika hali gani? Khashiatan absaruhum, macho yao yameinama chini, hawawezi kutoa macho kuangalia. Hali inatisha. Tarhaquhum dhilla, madhila na unyonge ndio uliowafunika, kwa sababu wakati wanapokataa kuja kusali walikuwa wakikataa kwa sababu ya jeuri, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya ujubu. Sasa haya ndiyo malipo ya jeuri yao na kiburi chao. Tarhaquhum dhilla. Nini? Waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun, walikuwa huko duniani wakiitwa kusujudu, wakiadhiniwa, swala ikiadhiniwa misikitini, hawatoki majumbani mwao, hali ya kuwa si wagonjwa, ni wazima, salimun, ni wazima bukheri, lakini hawaendi msikitini kusujudu. Leo Allah hatawakubalia kuwapa uwezo wa kuja kusujudu sijida za uongo pale mbele zake subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas anatufasilia, anaitwa tarjumanul Quran, mfasiri mkuu wa Qurani, anatufasiria aya hii, asema kanu yasmauna al-adhana wan-nidaa lis-salati fala yujibun. Asema hawa watu walikuwa wakisikia nidaa, nidaa kwa ajili gani kama si kwa ajili ya swala ya jamaa? Wal adhana, na adhana kwa ajili gani kama si kwa ajili ya swala ya jamaa? Fala yujibuna, duniani walikuwa hawajibu. Leo hawatukubaliwa kujibu. Wako tayari kwenda kusujudu, lakini hawatopewa uwezo huo. Na wanazuoni wengi, masalafi wengi wameitafsiri aya hii kwa maana hiyo, kwamba waliokataa kuitika wito wa Allah hapa ulimwenguni kwenda kumsujudia watakataliwa, hawatapewa uwezo wa kwenda kusujudu. Tumalizie na mfano wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema an Abi Darda radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam Anasema alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min thalathatin fi qarya wala badwin la tuqamu fihim salatu illa stahwadha alayhim ash-shaytanu fa alaykum bil jamaa fa innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanami al-qasiya. Hapana watu watatu wanaokaa katika kijiji fulani au katika pori fulani, mapori, hata maporini huko watu wamekusanyikana nini huko jangwani, watu wanaishi, lakini bado wanatakiwa kusimamisha swala ya jamaa, wakiwemo watatu katika sehemu kama hiyo, na ikawa haisimamishi swala ya jamaa katika sehemu hiyo, porini au kijijini, illa stahwadha alaihim shaitan, isipokuwa shaitani huwatawala, huwachezea, huwa chini yao, huwa juu yao, huwachezea shaitani. Kwa hiyo Mtume asema ili kupambana na shaitani, fa alaikum bil jamaa, ni juu yenu kufungamana na jamaa, vyovyote itakavyokuwa, muwe watatu muwe wachache. Sasa wewe watatu huko porini wanaweza kuwa na dola, sijui, inawezekana ikawepo ikiwa wamenani, lakini katika ulimwengu huu ibada zingi utazipiga marufuku inshallah, zitakwenda na maji kwa hoja kama hizi. Ulimwengu tuliokuwa nao, hata wewe utakwenda na maji. Nani atakayesalimika? Maswaibu atakayetusibu, na wewe utakuwa miongoni mwetu kama itawezekana. Asema fa alaikum biljamaa fa innama yaakulu dhi'bu min alghanami alqasiya, si jinginelo ila mbwa mwitu humshambulia, humvamia na kumla katika mbuzi yule aliyejitenga na wenzia. Sasa wenzetu haya ndivyo wanavyotaka tuwe, na tukija humu basi tuje si kwa sababu ya watu kupendana, kuhurumiana na nini, ni kutukanana, ni kwa magomvi, ni kwa hamna kitu, ni kwa nini, ni kwamba nikiguswa mimi nakwenda na kisu changu na nini, la haula. Sorry. Lakini jamaa inalenga kujenga mapenzi, kujenga udugu, kujenga, kuondoa hasama zilizo baina yetu. Mtume anakataza tusiachane katika safu. Tusimamishe safu sawa sawa, tukaribiane, tukusane. Anasema wala takhtalifu, wala msikhtilafiane katika safu, fatakhtalifa qulubukum, zisije nyoyo zenu zikakhtilafiana. Ni kwa malengo mazito makubwa. Lakini wenzetu wasema nendeni, hatuwakatazi watu kuna nini kwenda huko katika mikusanyiko yenu basi. Lakini sura wanazopewa ni kwamba mikusanyiko hii haina maana. Maana hata wewe hauna khushui, huna adabu. Mtu akikugusa unaweza kumaliza pale pale na kumua. Hakuna kuvumiliana. Ni mambo gani haya? Na wanazuoni kama kina Ibn Qayyim na nini wengi tu tunazo kauli zao, na karibuni wanazuoni wote, na ni masala haya ambayo tunaweza kusema haijapatapo kutokea kauli kama hii. Mtu akituletea hatutoshangaa, lakini sisi hatujaiona wala hatujaisikia, lakini akituletea ni basi, mradi hajaitoa katika Qur'an, mradi hajaitoa katika Sunna, basi. Lakini tuna akili, tunakubali, tunaweza kusema kwa kifua mbele kwamba katika Qur'an hamna kauli kama hii, na katika Sunna za Mtume hakuna kauli kama hii. Labda akileta kwa mtu anayefanana na mwenzie huyo, basi tunaweza kusema hatukubahatika kuipata mapema, lakini mpaka hapa tulipo hatujapatapo kuisikia katika madhhabu ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Lakini huu ni utangulizi.
Mashekhe watakuja kueleza masala haya insha Allah siku ya Jumapili kuanzia baada salati al-asr ila mpaka wakati atakaojalia ila masha Allah. Kwa hiyo Waislamu tushikamane na sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna muakkada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tusiache. Madhara makubwa ya kuiacha. Kuna wenzetu fulani walikuwa wameacha, wamezua tabia hii ya kuacha swala ya jamaa, wakawa wameathirika sana, wakakaribia kumalizika, wakawa wameisha. Lakini alipokuja mufti ambaye alikuwa ana akili ambazo ni zina, akaambia hakuna masala haya, lazima swala ya jamaa isaliwe na lazima swala ya Ijumaa isaliwe, la sivyo Uislamu utakwisha. Alhamdulillah, hivi kuna wengine walikuwa hawajui kama kuna madhehebu fulani na nini na nini, lakini hivi sasa walipoanza kusali swala ya jamaa, walipoanza kusali sala ya Ijumaa, tunawafahamu harakati zimeanza. Kwa hiyo Waislamu tushikamane na swala ya jamaa kwa nguvu kabisa. Addu alaiha bin nawajidh wasallu ala nabiyikum alkarim faqad amarakum Allahu ta'ala bidhalika haythu qala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulika ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ansur man nasara din Muhammad wa khudhul man khadhala din Muhammad. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala a'la wa a'azzu wa ajallu wa atammu wa hammu akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.
سبحان من سجد له المصلون، سبحان من بكت من خشيته العيون، سبحان قاضي الحاجات، سبحان رافع السماء.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.